Ndio tuko hapa tukionyana na kufundishana na kuonyana na kufundishana.
That's why we are here teaching, exhorting one another.
Juzi Jumapili tukaonyana.
The other Sunday we warned one another.
Maonyo ni jambo hulioni saa hii,
Warnings, something you don't see right now.
lakini heri yule ajaliwaye hofu ya Mungu na kurekebisha njia zake,
But better is the one who is enabled the fear of God, to rectify his ways.
kwa sababu uovu hukumu yake haiji haraka
Because wickedness, its condemnation doesn't come easily.
kama Biblia inavyosema.
As the Bible says,
Nuhu akaambiwa na Mungu,
Noah was told by God,
jenga safina
construct an ark.
wakati ni kukavu, hata hakuna dalili ya mvua.
At a time it was so dry, there was no sign of rains.
Watu wakasema,
People say, now,
mvua tena itaije ifunike nchi yote dunia, gharika itoke wapi sasa?
will the flood come again and cover the world? From where?
Lakini yeye akajaliwa hofu ya Mungu,
But he was enabled the fear of God.
akaonyeka.
He received the warning.
Wakati hata dalili ya mvua hakuna, ni ukame,
At a time there was no sign of rain. It was so dry.
ndipo Mungu anamwambia jenga safina.
That's when God tells him, construct an ark.
Alipojaliwa hofu ya Mungu, yeye akajitabisha kujenga safina ile.
When he was enabled the fear of God, he went ahead making an ark, constructing an ark, till it was ready.
Kajenga, kajenga mpaka likaiva, akaingiza watu wake,
He got in his people, his own people, the animals, all the beasts.
wanyama, nyama. Watu wakasema sijui mtu yule ana wazimu gani.
People said, how crazy is this man here?
Oh.
Okay.
Kinasema chuo akahukumu ulimwengu, maana kulinyesha kweli baadaye.
The Bible says it really rained later.
Ndipo hata leo waweza kuwa Mkristo una njia zisizo za haki na maonyo yananenwa, lakini kwa sababu uko salama, mifupa haiumi, njia zako ziko salama, kazi zako zinafanikiwa, hata useme
That's why even today, you may be a Christian crooked, but the warnings are made because you're safe, the bones are very much okay, your ways are directed, your works are established, till you say now.
ni heri ujaliwe hofu ya kumuogopa Mungu, uonyeke urudi kwa njia.
No, it's better enable the fear, to fear him, God. Receive the warning and come to the track.
Heri ujaliwe hofu.
It's better enable that way.
Tusomee Waebrania 11:7.
Read for us Hebrews 11:7.
Kinasema kwa imani Nuhu
It says, by faith, Noah was commanded by God to construct an ark.
akaagizwa na Mungu ajenge safina, na kwa sababu alikuwa na kumcha Mungu,
Because he feared God,
yeye akajenga, akaokoa nyumba yake na akahukumu ulimwengu.
he constructed, he saved his house and condemned the world.
Watu wakasema, sisi hatuwezi kuacha kazi zetu
People said, we can't forsake our works
na maneno yako unayoyanena ambayo hayana mwangaza.
because of what you speak, which is not transparent here.
So tunaonyana kwa imani.
So we exhort one another by faith.
Ubaya wako umeonekana, ubaya wako haujaonekana, angalau mgeukie Mungu, maana Mungu ni mvumilivu sana,
Whether your evil has been seen, whether your evil has not been seen, at least turn to God. Because God is long-suffering indeed.
mvumilivu.
He's so persevering.
Yeye humungoja mtu, humungoja mtu, humungoja mtu, humungoja mtu, humungoja mtu.
He waits for somebody and waits for someone. He waits for someone. He waits for someone and waits for someone.
Yeye humungoja mtu.
He waits for someone.
Ni Mkristo ujaliwe hofu, hofu ya Mungu iwe ndani ya kila mmoja.
As a Christian, be enabled the fear. The fear of God to abide in you.
Ujaliwe kujali moyoni.
Be enabled to care in your heart.
Tusomee hapo 11 mstari wa 7 wa Ibrania.
Read for us Hebrews 11:7.
Kwa imani Nuhu akisha kuonywa na Mungu katika habari ya mambo yasiyoonekana bado, kwa jinsi alivyomcha Mungu, aliunda safina apate kuokoa nyumba yake, na hivyo akahukumu makosa ulimwengu, akawa mrithi wa haki ipatikanayo kwa imani.
By faith Noah, being warned of God of things not seen yet, moved with fear, prepared an ark to the saving of his house, by the which he condemned the world and became heir of the righteousness which is by faith.
Ni kwa imani akiisha kuonywa na Mungu
It is by faith, after being warned by God
katika habari ya mambo yasiyoonekana bado,
about the unseen report yet,
na kwa jinsi alivyomcha Mungu aliunda safina apate kuokoa nyumba yake.
and the way he feared God, he made an ark to save his house.
Haleluya!
Hallelujah.
Kwa imani
By faith,
alipoonywa na Mungu habari za mambo yasiyoonekana.
when he was warned by God about the unseen things yet,
Wewe ukitaka uone mabaya yamekuja,
you want to see evil coming,
Ufumaniwe katika mabaya ndio useme ni kweli.
And be caught in evil and say it's very yes. No.
Kila mtu ajaliwe hofu.
Everybody to be enabled the fear.
Ndio ona Roho anaonya hili, aonye lile,
That's why the Spirit is warning all stuff around.
lakini utaona mtu anafuliza mabaya.
But you'll see one still ending in evil.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana hajajaliwa hofu ya Mungu
Because he has not been enabled the fear of God,
kukubali maonyo yanayoonywa na mambo yasiyoonekana bado.
accepting the warnings that feature the unseen things.
Ndio kabla mabaya hayajaja ndani ya mwanadamu.
That's why before evil comes to a human being, it doesn't mean you've not been told the warning.
Si kwamba hujaonywa, si kwamba hukumu ya Mungu moyoni haijakuja kwa sababu ya ukaidi na kutomcha Mungu ndani.
It doesn't mean the condemnation never came to your heart because of obstinacy and not fearing God.
Lakini huwa onyo huwa hapa ndani ya moyo wako hapa, ukijaliwa kuwa mtu mwenye kusikia hukumu ya Mungu,
But normally in your heart, when enabled to be one who feels the condemnation of God, you'll be saved from so many things.
utaokolewa na mengi sana. Haleluya.
Hallelujah.